Mambo ni aje Arusha, mambo ni vipi A-Town, mambo ni vipi wewe mdau na mtazamaji wa Homeland TV. Karibu tena leo katika zile pirika pirika za burudani za habari za hapa na pale. Leo pia tumekuja na lingine. Unajua kazi ya Homeland Media ni kupekua pekua zile habari zote ambazo zinakuwa zina kutatiza, habari zote ambazo zinakuwa unatamani kuzijua, basi huwa unazipata hapa Homeland TV. Leo tena kwenye zile habari kali ambazo zina break internet worldwide, leo niko na mchongo mmoja. Leo nimekuletea habari kubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Ni hivi tu karibuni Diamond Platnumz amekuwa akitamba na mtu anaitwa Siri. Sasa huyo Siri ameonekana kufanya vizuri sana Diamond kumtumia katika vitu vingi sana kwenye game yake ya muziki. Wewe unamjua Siri ni nani? Mjue Siri anayetumiwa na Diamond Platnumz kumpa taarifa mbalimbali za muziki wake, ambapo mara ya mwisho Mondi Bin Laden alimtumia Siri kujua ngoma yake ya Wa ambayo imemshirikisha mwanamuziki Koffi Olomide ipo namba ngapi kwenye trend duniani. Watu wengi walikuwa wanajiuliza pengine huyo Siri ni wa wapi, Siri ni nani, Siri anatoka wapi? So nikatamani walau kujua mambo yako vipi. So mimi naamini kabisa yako mengi sana ambayo wewe unapaswa kuyajua kutokana na huyu Siri. Je, unamjua Siri ni nani? Swali ni hilo tu. Je, unamjua Siri ni nani? Homeland TV tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari zote ambazo tuko nazo hapa. Je, Siri huyo anatokea wapi? Anafanya nini? Majibu yako hivi. Hii ni sauti ya Nurudin Paul Feruzi Mkongwe na hii hapa ni Homeland TV. Siri ni application ambayo inapatikana kwenye simu ya iPhone na sio Android. Yaani kampuni ya Apple ndio ambayo wanamiliki hiyo Siri, au sio bana eh? Zaidi kwenye simu aina ya iPhone. Wacha nikwambie, Siri ni application ambayo inapatikana kwenye simu ya iPhone kuanzia iPhone 5 na kuendelea. Siri ni application ambayo inaweza kupiga, inaweza kutuma teksti hata kama unaendesha gari. Siri ni application ambayo haikufanyi au kukubuguzi wewe kushindwa kufanya shughuli nyingine. Kwa mfano, inawezekana labda unafua au unapika, lakini unatamani kufikisha ujumbe labda kwa mtu mwingine kwa njia ya sauti. Application hii hapa inakusaidia wewe kufanya hivyo. Application hii inaweza kusaidia kukukumbusha jambo baada ya muda, pengine labda unaendesha au unatamani kumwambia mtu kitu baadaye. Hii ni application ambayo inaweza kukuremind, yani kukukumbusha nini ambacho unapaswa kufanya kwa muda ambao uko mbele. Sasa kwa Diamond ilikuwaje? Diamond yeye alikuwa wa kwanza kuitumia application hii kuiuliza pengine ni ipi namba moja au ni ngoma ipi nambari moja hivi sasa. Application hiyo ikamwambia ni ngoma Diamond Platnumz pamoja na Koffi Olomide ambayo inaitwa Wa. Lakini baada ya hapo watu wengi mbalimbali, wadau wa muziki ambao wanaifahamu Siri, walionekana kuitumia na kuposti, na baadaye Diamond Platnumz kuweza kuposti watu hao ambao wameuliza kuhusiana na swala hilo, ikiwemo Aristote, ikiwepo H Bajun, ikiwepo na watu mbalimbali kutokea WCB Wasafi na nje ya WCB Wasafi. Sasa application hii mwenye Android huwezi kuijua wala kuisikia. So ili uweze kuitumia Siri ambayo Diamond anaitumia, basi unapaswa kuwa na simu ya iPhone, lakini kuanzia iPhone 5 huko na kuendelea. Walau kidogo nimetoa mwanga kwa kile ambacho wengi mmekuwa mkijiuliza juu ya Siri. Hiyo ndio Siri ambayo Homeland TV leo tumesema sio mbaya kama tukikusogezea hapa kwenye masikio yako uweze kujua nini ambacho kinaendelea mtandaoni. Kwa wale ambao wanafuatilia mtandao, unajua Siri, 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 umejaribu kugoogle, umejaribu kutafuta kuna kule, umeenda kwenye Play Store umekosa na nini bana, pole sana. Huyu ndio Siri ambayo Diamond Platnumz Anamtumia kupata habari mbalimbali kuhusiana na game yake ya muziki. Hii ni sauti ya Nurdin Khan Bin Laden na hii ni Homeland TV. Endelea kusubscribe wa kwanza kupata info na habari zote.